Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imeonya wanasiasa dhidi ya kampeni za mapema zinazoendelea kuzua joto la kisiasa na taharuki nchini. Akiongea wakati wa hafla ya kuwakaribisha makamishna wapya wa IEBC, mwenyekiti wa tume hiyo Bwana Wafula Chebukati amesema ni sharti wapewe fedha za kuandaa uchaguzi mkuu kulingana na bajeti yao bilioni 40.9.
Tume ya Uchaguzi na
Irene Mwangi na taarifa hiyo zaidi.
Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imetangaza kuwa haina fedha za kutosha kuanza maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2022, na mwenyekiti wa tume hiyo akisisitiza apewe shilingi bilioni 40.9 kulingana na bajeti yao, huku akiwa tayari wamepokea shilingi bilioni 26.5 kutoka hazina ya kitaifa. Chebukati amezungumza katika hafla ya kuwakaribisha makamishna wapya wa IEBC Juliana Cherera, Francis Wanderi, Irene Masit na Justus Nyang'aya ambao wameapishwa baada ya makamishna wa awali waliokuwa na mzozo na kulumbana mara kwa mara kujiuzulu, huku afisa mkuu mtendaji wa IEBC Ezra Chiloba akisimamishwa kazi. Chebukati ameonya wanasiasa dhidi ya uchochezi wakati wa kampeni, akiongeza kuwa kulingana na sheria, kampeni zinafaa kuanza miezi 3 kabla ya uchaguzi ili kupunguza hali ya taharuki. Baadhi ya wanasiasa walio na azma ya kugombea urais akiwemo naibu rais William Ruto na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga wamekuwa wakifanya mikutano kujipigia debe. Hata hivyo, mwenyekiti huyo amesema IEBC inaendelea kushirikiana na Tume ya Kimataifa ya Uwiano na Utangamano NCIC, idara ya mahakama, kiongozi wa mashtaka ya umma DPP na idara ya polisi kukabiliana na wanasiasa wachochezi na kudhibiti usalama nchini. Irene Mwangi, Look Up TV, Nairobi.